Zikiwa zimesalia siku chache kufikia siku ya sensa ya watu na makazi, mchakato wa ukamilishaji wa zoezi hilo tayari umefikia asilimia 95. Hayo yameelezwa leo Agosti 11 mwaka 2022 na mtakwimu mkuu wa serikali Dr. Albina Chuwa wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma.
Tunafahamu kwamba Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea na maandalizi ya kufanya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 itakayofanyika tarehe 23 Agosti 2022. Tukiwa tumebakiza siku takribani 11 kufikia tarehe 23 Agosti 2022, ninadiriki kusema kuwa maandalizi kwa ujumla wake yamefikia asilimia 95. Bado asilimia 5 tu ya maandalizi haya kufika tarehe 23 mwezi Agosti 2022. Kiwango hiki cha asilimia 95 kinatupa imani sisi kama watendaji kwamba zoezi hili linakwenda vizuri, na ni matumaini ya kila mmoja wetu kwamba tutafanikiwa kufanya sensa yetu kidijitali kama ilivyopangwa na kama nchi nyingine katika bara la Afrika, Ulaya na Amerika walivyofanya sensa zao katika mzunguko wa miaka ya 2020. Katika mwaka wa fedha wa 2022/23, kwa sababu hii sio siri, ndio ukweli huu, serikali imetenga bilioni 400. Bilioni 400 zimetengwa na zikapitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sikizane vizuri. Asilimia 85 ya bilioni 400 zinaenda kwa mafunzo, kulipia mafunzo naye yaona yanayoendelea nchi nzima. Asilimia ngapi? 85 ya hizi bilioni 400 zinaenda kulipa hao watu 205,000. Unaona? Asilimia inayobaki inaenda kulipia watu wakati wa kuhesabu watu. Hawa wanaenda kulipiwa wakati wa kuhesabu watu. Fedha hizi hizi. Kwa hiyo 85 ndio inatumika sasa hivi kulipa mafunzo yao. Imebaki ngapi pale? Kwenye 85. Nabaki 15. 15 ndio inaenda kulipa wakati wa kuhesabu watu. Na ndiyo maana kama mmenisikia vizuri kwamba wakati wa kuhesabu watu wanaohusika ni nani? Ni makarani na wasimamizi. Na tunaenda kuwalipa nini? Package. Regardless wewe ni mtumishi wa umma, una saini mkataba na Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwamba ukihesabu watu kwa muda wa siku 6 tunakulipa package ya hela hii. Hatuwezi kukulipa jinsi hii. Bilioni 400 zingeenda kujenga hospitali ngapi? Bilioni 400 zingejenga barabara kilomita ngapi? Bilioni 400 zingejenga mashule mangapi? Serikali haifanyi sensa tu. Serikali ina vipaumbele vingi. Ndugu zangu waandishi wa habari mliokaa.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Naona umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini, bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwege wewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pap, urahisi wa maisha.